Bodi ya Mapato Zanzibar ZRA imesema ukusanyaji wa mapato umeongezeka kwa kasi tokea kuingia madarakani kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi mwaka 2020 hadi sasa. Akitoa taarifa ya makusanyo kwa kipindi cha miaka 4 ya Rais Dr. Mwinyi kwa waandishi wa habari huko ofisi kuu ya ZRA Pemba, kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Zanzibar Saidi Ali Mohamed amesema ongezeko hilo ni kutokana na kuimarishwa kwa miundombinu ya kiuchumi nchini. Aidha amesema katika mwezi wa Oktoba mwaka huu ZRA imekadiriwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 74.549.
Kwa mwezi wa Oktoba mwaka 2024, ofisi yetu ya ZRA Pemba ilikadiriwa kukusanya bilioni 4.425, lakini makusanyo halisi ni bilioni 4.673, sawa na utekelezaji wa asilimia 105.61. Lakini mimi kama kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar nichukue fursa hii vile vile kumshukuru mkurugenzi wa ofisi ya ZRA Pemba na wasaidizi wake wote na wafanyakazi wote wa ZRA kwa namna nao wanavyojitahidi kuweza kufika hapa tulipo. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa meneja ofisi ya wakati huo ni ZRB Pemba, tulikuwa hatufiki bilioni 1 kwa wakati huo. Tulikuwa tunapambania kufika bilioni 1. Sasa leo hii tunafika bilioni 4. Maana yake ni hatua kubwa ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Lakini vile vile tuwashukuru wananchi nao kwa namna na wao wanavyoona umuhimu wa kodi zao, na ni rahisi tu kuona umuhimu wa kodi zao, maana yake wanaziona kodi zinakwenda wapi. Kipita tunaziona barabara, tunaona hospitali, skuli za ghorofa tunaziona. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutaendelea kufanya hivyo, na tunaomba wananchi watuunge mkono. Mamlaka ya Mapato Zanzibar nayo ni taasisi ambayo inalea wafanyabiashara. Kwa hiyo wapo watu ambao viwango vyao vya mauzo ambavyo ni chini ya milioni 5. Chini ya milioni 5. Mamlaka inawakuza mpaka wafikie kiwango cha milioni 5 kwenda juu. Na hapo ambapo anakuzwa atalipa kwa mujibu wa anachostahiki. Ikiwa unastahiki kulipa 100, utalipa 100, wala hutolazimishwa kulipa 10,000 kwa sababu tu sisi tunataka tukusanye kingi. Sisi tunakusanya kwa mujibu wa kile ambacho kila mlipa kodi anastahiki kulipa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wale wote ambao wanataka kufanya biashara kwamba Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni sehemu ambayo si tu watastahiki kulipa wanachopaswa, lakini vile vile watapewa elimu. Wala haitotosha kumpenda Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupenda hotuba zake, bali pamoja na hayo tuone namna gani tunaiwezesha serikali anayoiongoza kuweza kukusanya mapato. Na ni dogo tu, dai risiti ya kielektroniki, kataa risiti ya mkono, tulinde vilivyopo, tutakuwa tumemwezesha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendelea kutufanyia mema Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ZRA Pemba Jamal Hassan Jamal amewashukuru wananchi wa Zanzibar hasa Pemba kwa kuendelea kutoa mashirikiano kwa mamlaka hiyo na kuendelea kuwasisitiza kushirikiana zaidi kwa kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya malipo. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.